Kwamba walilalamika kwamba CCM imevamia eneo la ACT.
Mm.
Tulipofika Wingwi Mapofu kulikuwa kuna baraza ya ACT.
Ndiyo.
Wale waliamua baraza nzima kuhama, kuhamia CCM. Sasa hii ikawa nongwa, na ukizingatia katika maeneo ambayo kwa kisiwa cha Pemba wanaitegemea sana kule Wingwi.
Mm. Okay.
Kwa maana wale vijana wenyewe waliamua na walitoa sababu zao, na bahati nzuri clips za video ziko wazi, si za picha tu.
Mm.
Na bahati nzuri idara yangu ilifanya jitihada makusudi za kufanya interview pamoja na jeshi la polisi, kamanda wa upelelezi wa mkoa wa Kaskazini mmemsikia, lakini wanachama wenyewe wale walikuwa pale, kwa nini waliamua kuhama.
Mm.
Lakini kikubwa mimi nataka nikwambie si hilo tu, hata Mtambwe, kutokana na kazi nzuri inayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kutokana na kazi nzuri inayofanywa na Dr. Hussein, watu wenyewe wanayaona. Sasa wamechoka na zile siasa za kudanganywa, za ulaghai na siasa za chuki.
Mm.
Na bahati nzuri wao wamesema sababu zao pale kwamba wamewafanya wao, na bahati nzuri na hili napenda hapa nichukue nafasi na wafahamisha Zanzibar, wamesema wenyewe kwamba kumbe wenzetu wa ACT walikuwa wana mpango, wanawa train vijana wao wakafanya fujo kwenye CCM ili baadaye CCM ikichukua hatua ikienda kushtaki kwenye vyombo vya dola, vyombo vya dola vikiwakamata, wakubwa wao wanapata ajenda ya kusema kwamba watu wao wamekamatwa.
Okay. Okay.
Kumbe ni mpango wenyewe, wanaandaa vikundi ili lengo kuimanisha ama kuwaamanisha dunia na kuamanisha na wananchi wengine kwamba chama cha CCM kinatoa maelekezo kwa jeshi la polisi. Ikumbukwe ukitizama PGO ya polisi, kazi ya jeshi la polisi kulinda usalama wa raia na mali zao. Haimaanishi wewe CCM, wewe ACT, Chadema. Mimi ninatakiwa ninapofanywa tukio nisichukue hatua mikononi mwangu, mimi nikaripoti, na ndicho kilichotokezea. Baada ya tukio lile kutokezea pale Wingwi Mapofu, wakaenda kumchomea moto yule kiongozi wa lile eneo ambalo ile eneo pia ni lao, si la ACT, ardhi yenyewe ni yao. Wakaenda kumchomea moto, wakaunguza vitambulisho vyake vyote vikiwemo vya kura, vingine cha Mzanzibari mkazi, pamoja na godoro na vyombo vyake vya ndani, kwa sababu alikuwa kijana anajiandaa na harusi. Kwa maana uhalifu, na bahati nzuri waliofanya uhalifu mwenyewe kasema anajua, kwa sababu alikuwa ni sehemu ya watu ambao anawajua. Leo mimi nikimwona Muhsin, hata kama nyuma tu akinipa mgongo namjua yule mtu fulani, ama nikimsikia sauti tu mwenyewe kawasikia kwenye kichako, alikuwa vijana kama 15 alikwenda na anajua wote, yeye ndo akaenda kuripoti na jeshi la polisi limewakamata. Bahati nzuri jeshi la polisi imewahoji na ikawapa dhamana kwa mujibu wa sheria. Sasa haya mengine wanayosema kwamba oh, jeshi la polisi, hapana, na wala hakuna mtu alioteswa wala walopigwa, walifanyiwa interrogation ile yani uchunguzi na mahojiano. Baada ya kumaliza wakapa dhamana na utaratibu wa kesi unaendelea, wala CCM hatukushindikiza wala hatukuhimiza. Kwa hiyo nataka kusema hilo kwamba wenzetu sasa hivi baada ya kuona hali imekuwa ngumu na baada ya kuona wanachama wao wengi wanatoka, wameamua kutumia mbinu wale waliokuwepo wafanye fujo ili wakamate wapate kuitisha presi na atoe vitu vingine. Lakini bahati nzuri jeshi la polisi wenyewe wamesema mwasikia, hilo liko kwao.
Mm.
Sisi tukifanywa vitendo sivyo, wanachama wetu tumewaelekeza wasirejeshe, wakaripoti yale matukio kwenye vyombo vya dola, wao ndo watadili nao, kwa sababu wao wana elimu ya kiuchunguzi na kufanya hayo.
Mm.
Swala la barua hiyo iliyotoka ACT kama mnavyoona wamelalamika, lakini barua ya pili imetoka kwamba mimi nilipoisoma inasema ofisi ya katibu mkuu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama wameomba radhi ni jambo jema, lakini source ya barua hiyo wanajua wao wenyewe ACT Wazalendo.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini sisi kama waungwana wameomba radhi, basi sisi tumepokea hiyo radhi. Na ifahamike kwamba siasa sio gomvi. Siasa ni kujenga hoja.
Mm.
Kujenga hoja, na hoja zikijengwa watu wanasikia na wanajua hili ndilo, hili silo. Kwa maana mimi niombe tu wanasiasa kwamba wafahamu kwamba hii nchi ni yetu sote na amani inatugusa sisi sote kabisa. Linapotokezea jambo, vyombo vya dola vipo, na sisi CCM tumejieleza zamani, tuko tayari kuzungumza, tuko tayari kukosolewa, sawa, Lakini tuko tayari tujadiliane kwa maslahi ya nchi.